Kwa hiyo hii ni dola moja ya Kimarekani. Unaona? Ndio maana napokuambia Marekani ni Misri au ni Babeli ya kiroho au Sodoma na Gomora. Sasa ngoja tuende tukaiangalie hii dola ya Marekani. Unaona? Hii dola ya Marekani sasa nitaanza kukufafanulia dola ya Marekani jinsi ilivyo. Unaona? Na huu mkakati wa kuleta hiki kitu kinaitwa the New World Order au kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Kwa hiyo hii ni the United States of America, dola moja tunaita kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Unaona? Kwa hiyo dola moja ya Kimarekani ina maana gani? Unaona? Vitu vyote vilivyoko kwenye dola, mbele ya dola na nyuma ya dola. Na wewe unaweza ukaiangalia dola ya Kimarekani ukaona ina maana gani, au ukaona kuna nini kwenye dola ya Marekani. Unaona? Juu kabisa ya dola ya Marekani, unaona? Unapoiangalia dola ya Marekani, juu kabisa wameandika in God we trust. Unaona? Wamekwambia in God we trust. Hiyo ni dola moja ya Marekani hapa. Kwa hiyo watu wa mataifa mengine wakisoma hii dola moja ya Marekani wanasema kwamba Marekani wameandika in God we trust, basi hili ni taifa la Mungu. Lakini Biblia inakwambia utaujua mti kwa matunda yake. Je, mambo ambao wanafanya Marekani kuhubiri ushoga, ndoa za jinsia moja, watu kubadilisha jinsia, watu kuoa wanyama, kuua watu hadharani kama walivyofanya juzi. Je, hilo taifa linaamini katika Mungu? Au huyu Mungu anayemwamini ni nani? Unaona? Huyu Mungu anayemwamini ni nani? Kwa hiyo in God we trust inamaanisha in gold, oil na diamond. Kwamba hii in God we trust, wao wanaamini katika dhahabu, wanaamini katika madini, wanaamini katika mafuta. Ndio maana sasa unakuja katika swala la wao kutengeneza ugaidi. Unaona? Wanakuja katika swala la wao kutengeneza ugaidi. Unaona? Kwa hiyo unapoichukua ile dola moja ya Marekani, kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Unapoichukua $1 bill ya Marekani au dola moja ya Marekani, kila kitu kwenye dola ya Marekani kina maana yake. Kwa mfano ile swala la in God we trust, sio God Mungu unayemjua wewe. Ile God inasimama kwa gold, ile G. Ile G ya kwanza inasimama kwa gold. Unaona?
Alafu mimi nakwambia hiyo midomo hiyo lazima niing'ate.
Unaona? Ile G ya kwanza inasimama kwa gold.
Na
Ile O inasimama kwa oil. Ile D inasimama kwa diamond. Kwa hiyo unapoichukua noti moja ya Kimarekani ukaiangalia, nimeshakwambia kila kitu kina maana yake kwenye noti moja ya Kimarekani. Ile noti moja ya Kimarekani imeandikwa in God we trust. Ile God si Mungu wewe unayemjua. Unaona? Ile God ni oil, ile God ni diamond, ile God ni gold. Huyo ndio Mungu ambaye wanamwabudu Marekani, gold, oil and diamond. Ndio maana ukiangalia ile dola moja ya Marekani imeandikwa in God we trust. Hiyo ni gold, oil and diamond. Ndio maana sehemu yoyote hapa duniani kwenye oil wa Marekani wanakuwa pale. Sehemu yoyote yenye diamond wa Marekani wanakuwa pale, kwa sababu huyo ndio Mungu anayemwabudu. Na wameandika katika noti yao. Hapo hapo kwenye noti ya Kimarekani kuna piramidi. Unaona? Hapa kwenye simu yangu na noti moja ya Kimarekani, dola moja ya Kimarekani. Unaona? Huu ni ufafanuzi wa dola moja ya Kimarekani, inaitwa $1 bill. Unaona? Kwenye hii dola moja ya Kimarekani kuna piramidi.
Yale mapiramidi unayoona Misri, hili piramidi limechorwa kwenye dola moja ya Kimarekani. Ndio maana tunakwambia Marekani ni Misri ya kiroho iliyotajwa kwenye Ufunuo 11. Unaona? Dola moja ya Kimarekani. Unaona? Unaona ufafanuzi wa dola $1 bill ya Kimarekani. Hapa kwenye hii $1 bill kuna piramidi. Kwa sababu watu wengi hawajawahi kuiona hata dola moja ya Kimarekani ikoje. Hapa nipo na kuonyesha. Kuna piramidi hapa kwa pembeni. Hii piramidi unaipata wapi hapa duniani? Unaona? Hii piramidi unaipata Misri. Kwa hiyo wao wanakuambia wao ni Misri ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana tunapokuambia Biblia ni kitabu cha ukweli, na watu wala watu hawakuandika Biblia kwa sababu waliamka wakala makande. Unaona? Kwa hiyo sasa kwenye hili piramidi, hilo piramidi hapo kwenye dola moja ya Kimarekani, hilo piramidi hapo kwenye juu ya piramidi limeandikwa kwa Kilatini, anakwambia Annuit Coeptis, Annuit Coeptis. Kwa hiyo kwa Kigiriki Annuit Coeptis inamaanisha, unaona, Annuit Coeptis, unaona, Annuit Coeptis inamaanisha kuzaliwa kwa, unaona, kuzaliwa kwa nini? Sasa hapa chini ameendelea tena kwa Kigiriki anakwambia Novus Ordo Seclorum, Novus Ordo Seclorum. Hapo chini Novus Ordo Seclorum. Kwa hiyo Novus Ordo Seclorum kwa Kiingereza tunaita the New World Order. Novus Ordo Seclorum. Hicho ni Kigiriki. Novus Ordo Seclorum. Kwa hiyo ukiunganisha yote inaitwa Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum. Inakwambia kuzaliwa kwa dunia moja. Kuzaliwa kwa dunia kama kijiji. Novus Ordo Seclorum. Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum. Haya ni maelezo ya dola moja ya Kimarekani au $1 bill. $1 bill. Unaona, ukisoma dola ya Marekani kwenye upande wa kushoto kuna hili piramidi hapa, kama piramidi unayoona Misri. Alafu kwenye hili piramidi wameandika kwa Kilatini Annuit Coeptis Novus Ordo Seclorum, au kuzaliwa kwa hii serikali ya kishetani, au tunaita the New World Order, au kuifanya dunia kama kijiji. Kwa hiyo mipango ya wazungu kuifanya dunia kama kijiji ipo kwenye dola moja ya Kimarekani. Ukisoma na hii hapa kitu unaona, ukienda kumwangalia yule jamaa aliyeuawa Marekani, kwenye kifua chake alikuwa na hii kitu. Sasa kwa Kilatini tunaita Novus Ordo Seclorum, na ile Novus Ordo Seclorum ina nembo yake.
Kwa hiyo tunaendelea na maelezo. Unaona? Haya ndiyo maelezo ukisoma dola moja ya Kimarekani. Kwenye dola moja ya Kimarekani kumeandikwa Kigiriki. Unaona? Sio Kiingereza, ni Kigiriki. Na huku upande wa kulia wa dola moja ya Kimarekani kuna nembo. Unaona? Hii nembo hapa. Unaona? Hii nembo iliyopo kwenye dola moja ya Kimarekani upande wa kulia, kwa Kiingereza tunaita $1 bill. Utakuta kuna huyu tunaita eagle. Kuna eagle hapa ana mabawa mawili, alafu amezungushiwa kiduara. Huyu eagle utaenda kumkuta kwenye kitabu cha kwenye kitabu cha Obadia. Unaona? Kwa hiyo ukienda kumwangalia yule George Floyd aliyeuawa Marekani, alikuwa na hii alama kwenye kifua chake, alama ya Novus Ordo Seclorum, au kuifanya dunia kama kijiji. Unaona? Hiyo ndo ajenda ambayo inaendelea hapa. Kwa hiyo tunaposema Marekani ni Misri, unaona? Sio swala tumeamka tukajitungia. Unaona, ni swala ambalo tumeifanya kiuchunguzi. Kwa hiyo sasa tumeshaelewa Marekani ni Misri. Kwa hiyo tuendelee na somo. Tuende kwenye kitabu cha Isaya 19, alafu tutarudi kwa Ayubu. Anakwambia Isaya 19:1 anakwambia ufunuo juu ya Misri. Tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake, na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake, nami nitawaamsha wa Misri juu ya Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Kwa hiyo hapa anaongea kwa Kiingereza tunaita race wars, au tunaita vita ya wenyewe kwa wenyewe kati ya Wamisri kwa Wamisri. Unaona, hili swala halikuwahi kutokea kwenye Misri ya zamani. Kwa hiyo huu ni unabii unaokuja. Ndio maana nilianza kukuelezea $1 bill ya Marekani. Ukiangalia dola moja ya Kimarekani pale kwa juu ina nini? Alafu na mambo au historia ya Marekani. Na kwa nini watu weusi wanauawa Marekani? Unaona? Hilo si swala ambalo utaenda kujifunza chuo kikuu. Au hilo si swala ambalo utaenda kufundisha kwenye shule za Biblia. Hilo ni swala ambalo utalielewa kwa kusikiliza Biblia inasema nini, au kuwasikiliza watu ambao watu ende kwenye Amos. Kitabu cha Amos 3 mstari wa 7 nakwambia hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote ila kuwafunulia watu mishi wake manabii siri yake. Unaona? Na unapoongelea siri ni nini? Ndio maana watu wanakuambia neno la Mungu ni kama treasure au ni kama mali iliyofichwa au siri. Unaona? Kwa hiyo tunapoisoma dunia kama kijiji, dunia kama kijiji au tunaita globalization. Ukienda kusoma huko masekondari wanakufundisha kitu kinaitwa civics. Unasoma kitu kinaitwa globalization au ni kitendo cha wazungu kuifanya dunia kama kijiji. Kwa Kiingereza tunaita New World Order. Kwa Kilatini tunaita Novus Ordo Seclorum au Ordo ab Chaos. Sasa hiyo Novus Ordo Seclorum inakuja na kitu kinaitwa Ordo ab Chaos. Unaona? Hiyo nayo pia inakaa kwa Kigiriki. Unaona?
Kwa hiyo tunarudi tena kwenye bili moja ya Kimarekani. Hii ni $1 bili ya Kimarekani. Unaona? Hapa kwenye $1 bili ya Kimarekani, huu ni mkono wangu wa kushoto, lakini ukiishika hivi dola ni mkono wa kulia. Hapa kuna nembo. Unaona hii nembo kwa Kilatini tunaita Ordo ab Chao, kwamba unaleta sheria katika machafuko, labda maandamano kama yanayotokea Marekani. Unaona? Tunaita order out of chaos. Unaona? Sasa kile kifo cha George Floyd wa Marekani kinaangukia kwenye hii swala, au tunapoongelea vita ya tatu ya dunia inaangukia kwenye hii swala, tunaita Ordo ab Chao. Unaona? Ehe. Sasa twende tukamsome Ayubu tuone sasa hili dunia lao moja litafanyikiwa. Ndio maana Biblia inakwambia Mungu afanye kitu chochote pasipo kuwafunulia manabii ambao ndio wanafundisha mtaani. Kanisani, wewe ukienda kanisani hawajawahi kukufundisha vitu kama hivi. Eh? Ukienda kanisani hivyo sio vitu ambavyo vinaongelewa waziwazi. Kwa hiyo kama nilivyokuwa naongelea hii kitu inaitwa New World Order. Unaona? Au haya mambo ambayo yanaukumba ulimwengu. Unaona? Mambo ambayo yanaukumba ulimwengu. Kwa Kiingereza tunaita the New World Order. Au kwa Kigiriki tunaita Ordo Seclorum. Kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Na unapoifanya dunia kuwa kama kijiji utahitaji sheria. Ndio hiyo mzungu anakuja kukuambia kila mtu anatakiwa awe na microchip, kompyuta ndogo ukubwa wa punje wa mchele. Kwenye health insurance yako, bima ya afya. Unaona? Kwenye benki account yako. Ndio maana ukienda kuiangalia benki account yako wote ule ni uchawi tu. Kwa hiyo ushawahi kuona mchawi kaenda kuiba benki? Ndio uelewe sasa. Unaona? Kwa hiyo haya mipango yote haya yatakuja kutimia. Yatakuja kutimia haya mipango yote, hamna. Ndio maana Mungu wa Israeli anaishi. Unaona? Biblia inakwambia Mungu wa Israeli anaishi, au tunamuita kubwa la maadui. Unaona? Kwa hiyo wazungu wanachokifanya ni wanataka kuwa miungu hapa duniani. Wanataka kuwa miungu hapa duniani. Unaona? Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Ayubu 5 mstari wa 12 anakuambia yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Unaona? Biblia inakwambia katika Ayubu 5 mstari wa 12 kwamba yeye, unaona? Ayubu 5:12 inakwambia yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu. Kwa hiyo ndio maana kama nilivyokuambia Ayubu hakuandika tu kitabu cha Ayubu kulalamika. Ayubu pia alikuwa anatabiri. Kwa mfano kama hii New World Order, Ordo ab Chaos. Wazungu wanataka kuifanya dunia kuwa kama kijiji. Kwa hiyo Ayubu anakwambia Mungu Yahawa Bahashem Yahawashai anatangua mashauri ya waovu. Unaona? Tunaendelea. Mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Au ukienda kusoma Biblia ya Kiingereza anakwambia mashauri anaita enterprises. Kwa mfano hii New World Order au hii kuifanya dunia kama kijiji inakuja kama surprise. Unaona? Watu wengi wakiliangalia hili swala linavutia machoni mwao, lakini hili swala litakupelekea kwenye uangamifu.
Unamgeuza mwanadamu kuwa Mungu wako, au mwanadamu anakuwa anajua kila kitu wewe unachokifanya. Kwa sababu kwenye hii New World Order kuna mipango mingi ambayo wazungu wameiweka. Kwa mfano kwenye swala la afya, vilema wataweza kutembea, vipofu wataweza kuona, wenye visukari wataweza kupona. Unaona, kwa kupitia teknolojia inaitwa microchip. Kwamba mzungu anaweza kukuwekea kompyuta ndogo kwenye ubongo wako, kama una kisukari kinapona. Kwa sababu wewe ukipata kisukari kilichoharibika ni ubongo, sio nyongo. Unaona? Kwa hiyo hii mipango ya wazungu kuifanya dunia kama kijiji ni mipango inayovutia, ni shauri linalovutia, lakini mwisho wake ni uangamifu. Ndio maana kitabu cha Ayubu 5:12 anakuambia Mungu huyatengua mashauri ya waovu. Wazungu wakikaa kule, wao kila siku ni kufikiria jinsi gani wanaweza kupunguza idadi ya Waafrika. Unaona? Wazungu wakikaa kule wanafikiria jinsi gani wanaweza kukurudisha utumwani. Unaona? Tuendelee. Yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe. Ni watu kama kina Bill Gates. Na anakuambia kwamba anataka kutengenezea kitambulisho cha kidigitali ambacho hicho kitambulisho kitakuwa aina ya kompyuta ndogo ambayo utawekewa kwenye ngozi yako. Unaona? Hawa ni watu wenye hekima. Unaona? Ndio maana Mungu anakuambia atatangua shauri la watu wenye hekima. Unaona? Na mashauri ya washupavu yataharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Lakini yeye huokoa na upanga wa kinywa chao, hata kumwokoa muhitaji wa mkono wake aliye hodari. Ndio maana Biblia inakwambia usiwaze, unaona? Hawa jamaa watakapoleta wanakwambia chanjo inatakiwa iwe katika kompyuta ndogo. Unaona? Biblia inakwambia hayo mashauri hayatafanikiwa. Mashauri ya wazungu kupunguza idadi ya Waafrika, kwa sababu wanakwambia Waafrika, wazungu wanakwambia Waafrika wanazaliana kiovyo ovyo. Kwa hiyo wanataka wawapunguze. Unaona? Hayo ndio mawazo ya wazungu. Wazungu wanakaa wanafikiria, wanasema Watanzania wamekuwa wengi mwaka huu, tuwapunguze. Tuwapunguze kwa kutumia nini? Ukimwi au chanjo. Ile chanjo ambayo mtoto wako anawekewa hospitalini, kwani ni siri? Ile ni sumu. Unaona? Ile ni sumu. Mungu amekuumba wewe na kinga, kwa nini unahitaji chanjo? Unaona? Hayo ndio mashauri ya waovu. Kwa hiyo Mungu au ya hawa Bahashemu ya Washai anakwambiaje? Mashauri ya waovu hayatatimia. Unaona? Sasa twende tukaangalia kuhusiana na anguko la Babeli ambayo ndio Marekani au unaita Misri, kama nilivyokupa hiyo breakdown au niliyokupa hayo maelezo, kwa sababu Biblia hii ni inahusiana na breakdown. Unaangalia yanayoendelea sasa hivi duniani, unafanya kitu kinaitwa breakdown. Unaona? Kwa hiyo twende kwenye Danieli 5 tukaangalia ile Babeli ya zamani ilivyoangamizwa, hivyo hivyo ndivyo Babeli ya sasa hivi itakavyoangamizwa, kwa sababu kwenye Biblia unaambiwa hakuna kitu kipya. Unaona? Babeli ilikuwepo zamani, Babeli ipo sasa hivi. Manabii walikuwepo zamani, manabii wapo sasa hivi wanatabiri kuhusiana na kuanguka kwa Babeli. Unaona, manabii hawaji kufanya miujiza au kukuambia wewe utaishi maisha mazuri, au manabii hawaje kukufundisha kuhusiana na mchawi, mchawi hivi, mchawi vile, mchawi vile. Unaona? Kwa hiyo twende tukaangalia kuhusiana na kuanguka kwa Babeli ya zamani ambayo inapatikana kwenye Danieli 5. Anakwambia Danieli 5 anakwambia Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu watu 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele za 1000. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambayo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwa Yerusalemu.
Kwa hiyo hapa vinaongolewa vyombo vya fedha na dhahabu. Kwa hiyo hivi vyombo vya fedha na dhahabu vinamaanisha nani? Wana wa Israeli kwa sasa hivi. Unaona, hilo ni fumbo wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli wanaitwa vyombo vya fedha na dhahabu. Utaikuta kwenye Joeli 3. Unaona? Joeli 3, Joeli 3 anakuambia kwamba wana wa Giriki au wana wa Yunani au hawa wazungu kwa leo wanakuambia walivichukua vyombo vya samani wakavipeleka utumwani. Kwa hiyo pale ilikuwa haiongelei vyombo, ilikuwa inaongelea, unaona, ilikuwa inaongelea watu. Hii ni Yoeli 3:5 anakuambia kwa kuwa mmetoa fedha zangu na dhahabu zangu, nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendevyavyo na kuviingiza katika hekalu zenu, tena watoto wa Yuda na watoto wa Yerusalemu mmewauzia Wayunani. Kwa hiyo fedha zinazoongelewa hapa kwamba Babeli walichukua, hii ilikuwa inawakilisha Babeli ya sasa hivi ambayo ni Marekani, watavichukua hivi vyombo vya samani, kwa sababu taifa la Israeli Mungu analichukulia kama hekalu. Unaona? Wana wa Israeli anawachukulia kama hekalu au Yerusalemu. Kwa hiyo hawa watu wa Babeli waliwachukua wana wa Israeli ambao Mungu anawachukulia kama vitu vyake vya thamani. Unaona? Lile hekalu ambalo alijenga Mfalme Suleiman akaweka vitu vya thamani, vile vitu vya thamani vilikuwa vinawakilisha taifa la Israeli au wana wa Israeli. Kwa umoja wake wanatengeneza lile hekalu. Unaona, kwa umoja wa vile vitu. Kwa hiyo Babeli ya zamani iliwachukua wana wa Israeli kwenda utumwani, na Babeli ya sasa hivi ambayo ni Marekani wamefanya kitu kile kile. Kwa hiyo tunaendelea, ili kwamba mfalme na wakuu wake na watu wake na manusura wake wapate kuvinywea, basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyoletwa katika hekalu la nyumba ya Mungu iliyokuwa Yerusalemu. Unaona, kama nilivyokuambia, unaona kuna kitu kinaitwa, ukienda kusoma hapa duniani kuna kitu kinaitwa encyclopedia. Unaona, unapoenda kusoma Google kuna kitu kinaitwa encyclopedia. Kila nchi ina encyclopedia yake isipokuwa Waafrika tu, kwa sababu Waafrika akili zao ni chache. Ukienda kusoma kwa wazungu kuna kitu kinaitwa Encyclopedia Britannica. Ukienda kusoma kwa Wayahudi pale kuna encyclopedia, wana encyclopedia yao. Unaona, ukienda kusoma kwenye encyclopedia ya Wayahudi, hao wanaojiita Wayahudi lakini sio Wayahudi, unaona, ukienda kusoma kwenye ile encyclopedia yao wanawafananisha wana wa Israeli na kitu tunaita jewel, au kwa Kiingereza kingine tunasema jewel. Unapowaongelea wana wa Israeli hilo neno linasimama na vitu vya thamani au vitu kama dhahabu na nini. Ndio maana ukienda kusoma kitabu cha Ezekieli, wana wa Israeli wamefananishwa kama vito vya thamani. Unaona, madini kama emerald, topaz, kobanko, unaona, na madini kama hayo. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio vile vyombo vya thamani. Kwa hiyo Belshaza mtoto wa Nebukadneza alivichukua vile vyombo vya thamani akaviweka, wakaanza kuvinywa pombe. Ndio kilichotokea sasa hivi. Unaona, Wamarekani ambao ndio Babeli mpya wamevichukua vile vyombo, unaona, wamevichukua vile vyombo vya thamani ambavyo ndio wana wa Israeli wanavifanya wanavyovitaka vyao, wanawaua. Kwa mfano kifo cha George Floyd, unaona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposoma Danieli 5 ukaona kwamba Belshaza alivichukua vile vyombo vya thamani akavinywea pombe, ile ina maana yake kwenye maisha ya sasa hivi. Unaona, ina maana yake. Ndio maana unapoenda kusoma haya mambo mbalimbali, unapolinganisha na maandiko unaelewa. Kwa mfano ukienda kusoma hiyo Encyclopedia Judaica, Unaona, utaona mambo kama hayo kama nimepatia hapo. Kwa hiyo tuendelee. Anakwambia wakanywa divai wakaisifia miungu ya dhahabu na fedha na shaba na chuma na miti na mawe. Unaona ndio kinachoendelea. Marekani wanakuambia kwamba ni taifa la Mungu au taifa lililojengwa kwenye misingi ya Ukristo, lakini wanachokifanya wanaabudu miungu mingine. Ndio maana tulivyoenda kuangalia kwenye dola moja ya Marekani, unaona lile piramidi. Kwa hiyo wanaabudu miungu mingine. Unaona wanaabudu miungu ya miti. Unaona ambao ndio Ukristo, kwa sababu Ukristo umetengenezwa katika unaabudu Mungu wa mti. Ukatoliki, kwa sababu hizi dini zote zimetoka kwenye Ukatoliki. Wakatoliki wanaabudu nini? Ile sanamu ya Yesu. Unamwabudu Yesu, Yesu haumjui hata Yesu ni nani. Yesu hakuwa Yesu, anaitwa Yahawashai. Kwa hiyo unaabudu miungu mingine. Kwa hiyo yule Mungu anayemwabudu Marekani ni Mungu mwingine, wanaabudu miungu ya Misri, wanaabudu miungu ya Kanani. Ndicho wanachokifanya pale. Unaona, na mataifa mengine wanafanya hivyo hivyo, kwa sababu Biblia unapoenda kusoma kwenye, unaona, unapoenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana, unaona? Unapoenda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana, unaona 18 anakuambia, Ufunuo wa Yohana 17:1 anakuambia, akaja na wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njooni huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Na huyu kahaba anaitwa Babeli mpya. Ndio maana nikakupa kitu kinaitwa breakdown kuanzia kwenye dola ya Marekani mpaka kwenye mambo ambayo Marekani wanafanya. Nikakwambia kwamba huyu kahaba mpya kulingana na nabii au kulingana na mambo yanayoendelea, huyu kahaba mpya au Babeli ya kiroho au Misri ya kiroho au Sodoma na Gomora ya kiroho, yote haya majina yanashabihiana na Marekani ya leo. Kwa sababu nikwambia Marekani sasa hivi mambo wanayofanya ni sawa na mambo ambayo yalikuwa yanafanyika Sodoma na Gomora. Kwa hiyo huyu kahaba au hii Babeli wanafanya mambo ambayo sawa na yale yaliyofanyika Babeli ya zamani. Unaona, anakwambia ambaye wafalme wa nchi wamezini naye na wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Kwa hiyo uasherati unaofanywa na huyu kahaba unaoongelewa hapa, tunaongelea maisha. Unaona, kwa sababu Marekani sasa hivi wameufanya ushoga umekuwa ndio maisha, kila mtu anaona ni sawa. Unaona, Marekani wamefanya ndoa za jinsia moja, kubadilisha jinsia, usawa kati ya mwanamke na mwanaume, ambao hicho kitu hakipo kulingana na Wakorintho. Unaona? Kwa hiyo unapoongelea uasherati ulioongelea kwenye Ufunuo wa Yohana 17, kwenye Biblia ya Kiingereza tunaita fornication. Unaona? Ukienda ukaangalia kwenye Kigiriki, moja kati ya tafsiri za fornication au uasherati ni unafanya ukahaba wa kiroho. Kwa hiyo huyu kahaba, ndio maana nimekwambia huyu kahaba ni Marekani, na ukahaba wa kiroho anaofanya ni kama ndoa za jinsia moja. Ndoa za jinsia moja zinatokea wapi? Marekani. Ukiwa Marekani unaweza kubadilisha jinsia. Kwa hiyo hiyo mvinyo wakawapa na mataifa mengine. Ukija sasa hivi hapa kuna watu Tanzania wajinga ambao wanafikiria ni demokrasia wewe kubadilisha jinsia.